Dada Tausi ana stori moja. Dada Tausi anatafuta mume, yaani yeye tangu azaliwe mpaka kufika alipofikia hajawahi kuenjoy tendo la ndoa, na aliwahi kuolewa na bwana wake akaachana naye. Kwa sasa anatafuta mume ambaye ataweza kumfikisha mahali mnapofikaga. Dada Tausi, mambo vipi?
Poa.
Unaweza kujitambulisha kwa Tanzania?
Kujitambulisha watu ushaniita Tausi jamani nini?
Zaidi zaidi, yani nani?
Naitwa Tausi, nipo Kibamba, Kibamba kwa Mangi, ukitoka hapo kama unaenda Muasi mbele. Huko juu.
Okay, Dada Tausi, wa Tanzania wanataka kujua tatizo lako. Nimetoa introduction lakini wanataka kujua tatizo lako ni nini hasa.
Tatizo langu kwanza, cha kwanza. Sijawahi hata mwaka mmoja toka naanza mpaka hivi nikikwambia na mtoto nimezaa, na mtoto mmoja. Bwanangu nilikuwa naishi naye ndani, pika pakua, naenda kazini, akirudi mimi niko ndani. Sio, unanielewa, mpaka mimba mpaka mtoto. Lakini nikikaa na wenzangu hivi wasichana, unajua wasichana tukikaa hakuna story zaidi ya kuhadisiana baadhi ya mabwana hivi na hivi na hivi. Kila mtu anahadisia bwana wake hivi na hivi hivi na hivi. Mimi nikikwambia utu uzima huu hizi mpaka ndevu hizi, muona ndevu hizi zinanitoka. Sijawahi kwa wanaposema kukojoa, mimi najua kinachoona kukojoa, lakini sijawahi kukidhi mahitaji ya ndani ya kitandani hata siku hii. Jamani.
Taratibu. Hujawahi kukojoa, yani unamaanisha vipi? Yani kwenda chooni au?
Sio chooni. Mapenzi. Sijawahi kulizika na mapenzi.
Hujawahi kufikishwa.
Nikikwambia mpaka nimedai talaka.
Umedai talaka.
Nazungumza nini nini?
Hujawahi kufikishwa kileleni.
Wewe una mke?
Mi bado sina.
Sasa tayari unaweza kunioa au mke
Lazima tukubaliane kwa kwanza nimekutana na safari. Mimi nikuoe lazima uache hiyo.
nini?
Hiyo.
Hapana.
Huwezi kuacha. Hujawahi kufikishwa. Hivi unaweza kuzaa kama hujawahi kufikishwa?
Unazaa sana kojoa yeye, kwa nini unakojoa? Mimi mkojo wangu ndo unafanya ningereba. Tungekuwa mtu mwenyewe tu nini unaenda.
Kwa hiyo ukikutana na rafiki zako wanasimulia nini?
Tunasimuliana, kila mtu amsifia mumewe. Mimi jamani mume wangu cha kwanza mimi hata akinifanya hivi ananiumiza. Anasema kucha ndefu hivi kama akutoboa. Kuna unafanya tu riziki.
Ina maana anakuwa kuandai au wewe ni mgumu tu una tatizo.
Ananiandaa lakini hawezi, hajui kumwandaa mwanamke je ujipange. Sijui sababu ndo sijai kukutana na mwanamume ambaye anaweza kunifikisha kileleni. Lakini yani naona kuna sehemu zingine anaweza kagusa papo najua ndo hapo, lakini ukakutana na kuchuna mpaka ngozi hapo, yani natoka didamu.
Au umedanganywa. Wanakojoaga kwani au wanafika kileleni? Kileleni wapi?
Kileleni wapi kwa nikakupandishe mlima au?
Wao wanawake wanaokusimulia kwamba sisi tunafika kileleni, sisi tunakojoa, wanamaanisha
Kwenye mapenzi mwenzangu anasimulia kwamba anachezewa mpaka wanakojoa, wanalizika, wewe mtu yuko na bwanake. Lakini mimi mume wangu hata spodi kimwezi naona sawa.
kwa hoja kufurahia.
Si hata siku moja.
Na unakuwa na hamu ya tendo la ndoa
Kwa nini siwe nayo? Kama yafikishi, yani naona kawaida sana, kawaida.
ila akija afikishi. Ushawahi kutoka kuchiti kwenda kwa mtu mwingine?
Na cheat. So kwa mtu ambaye sasa hivi udangi na cheat.
Ukichiti sasa naye akufikishi.
Huko ndo kabisa, yani huko yani nakuta vitu yale nayataka kule ndo yapo. Kiasi kama imenipelekea mpaka je, hapa tumefika mwisho, mimi naondoka.
Kwa hiyo unataka bwana aliye vizuri
Asidondokewa na kitovu.
ambaye akufikishe kileleni.
Na sitaki mtu mwingine akinania hivi mpepea, nataka hivi.
Hapo sijakuelewa. Kididi kinu kidu gani?
So nini huko mwingine, yani kuna mwingine analo hili kubwa.
Kama chupa la bia.
Lakini lina hivi hapo ndo limesimama.
Wewe unataka kimenyoka. Lakini si kina muda wake. Unataka muda wote imenyoka.
Muda wote yani ukisema leo nimekaa najua huyu kweli leo namna mimi. Hivi nimenyoka.
Kimenyoka.
So ile inanesa kama mnyoka yupo kwenye mtungi.
Kwani inatokeaga hivyo?
Yani ndio maana nakwambia mpaka ndevu zinanyota. Mungu si ndo wanaume ambao kaniletea, hata sielewi.
Nasikia wanaume wadaa hata hasa Kinondoni inakuwaga hivyo.
Wanaume wadaa ndo kidogo wana masu kweli. Wanaume wadaa ndio wako hivyo. Ila shamba ndo hawajui mapenzi. Ila wanasimama nke huko wanasimama lakini
Washamba ndo wanajua. Lakini hawajui, lakini wana nguvu. Yaani wanakula kula vitu natural. Kwa hiyo wanataka mume.
yani mume Hata bwana tu kunilizisha. Sio lazima mume kuolewa, kwa sababu kuolewa hakuna issue. Ukifa amtenganishwi makaburi, useme waliolewa huku wasiolewa huku. Yaani hata mwanamume tu akunilizisha.
Hujawahi kuridhika.
Sijawahi.
Kwa nini kutafutia kijana ambaye yuko vizuri hapo utafurahi?
Hata sasa hivi mpigie simu.
Uko tayari hapo?
Sasa nina kazi gani hapo? Si nimekaa tu nakunywa bia.
Unaweza ukaenda round ngapi?
Zozote azotakaye, mradi tu nilizike.
Kwa hiyo uliachana na bwana.
Siku nyingi sana, yaani hata simu yake sipokei.
Shida kufikisha.
Wewe unaweza sasa kukaa na mwanamke ambaye hakuridhishi?
Unataka kufika.
Mbele. Yaani sio ni shamba.
Wenzio wanakusimulia nini?
Wewe wanakujua.
Wanakojoa.